Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Kwa jina la Bwana. Tusome kitabu cha Waamuzi
Let's read the book of Judges,
17 mstari wa 6.
chapter 17, verse 6.
Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
In those days there was no king in Israel, but every man did that which was right in his own eyes.
Kuna mtu ana sijui gate pass pale,
There's somebody who has a gate pass there.
huko ni kutawala,
That means ruling.
yeye yuko tayari kuandika,
He's ready to write,
lakini kwa sababu hutawali, unaenda mwenyewe.
but just because you are not ruled, you just go on your own.
Lakini wale walio na mfalme mioyoni mwao, kuna mfalme asiyeonekana na yuko, anaitwa Bwana Yesu.
But those with a king in their hearts, there is an invisible king. His name is the Lord Jesus.
Yeye huingia ndani ya mtu, kila mtu anamwambia usifanye hivi.
He enters into everybody. He tells him, don't do this.
Kazi yake ni kuonya na kazi yake kuongoza.
His work is to warn, and his work is to guide.
Sasa kama wewe hayupo huyo mfalme huyo,
Now, if you don't have that king in you,
kwa hivyo asiye na mtawala,
therefore, one without a king,
nalala barabarani, maana polisi hakuna.
you sleep along the road somewhere because there are no policemen.
Ni huyo mwenye gari aje asimamisha, kupige honi, azunguke, apite, akuache pale.
Maybe the other car comes and hoot at you, and then he doesn't see you getting up, he goes away.
Kama kuna polisi utalala barabarani kweli?
If there were any policeman, he could never sleep along the road.
Nasema ukionekana utashikwa pale.
They'll say, if you see him here, you'll be arrested there.
Sasa kuna mtawala anaitwa Bwana Yesu mwana wa Mungu.
Now there's a ruler whose name is the Lord Jesus, the Son of God.
Yeye anakutawala yeye.
He rules us.
Hata ungefanya nini hufanyi.
Maybe you do that, but you don't do it.
Hata ungeenda kule huendi.
Maybe you go there, but you don't go, because there's somebody who's ruling you.
Maana kuna mtu anakutawala. Hufanyi lako.
You don't do anything of your own.
Unafanya la mtawala wako.
No, you do that of your king.
Maana kila raia ana nchi yake
Because every civilian has his own country.
na ana rais wake.
And there's got his great president.
Sasa nazungumza rais wa rohoni.
Now we're talking about the spiritual president.
Utaona husumbui mtu,
You find that you don't disturb anybody,
maana una mtawala.
because you have a ruler.
Kwa hivyo tuwe na msingi uliowekwa,
Therefore, we should have that foundation that was kept for us.
heshima ibaki hivyo hivyo,
The honor should remain just like that,
kusimamia huko huko.
guiding in the same way.
Amen.
Amen.
Lakini asiyetawalwa huwa hana mtawala moyoni mwake, anafanya vile atakavyo.
But one who is never ruled, then there's no ruler in his heart. He does what we want to do.
Uwe mtu wa kutawala na utapata mazuri, maana mazuri yako.
You should be one who is ruled. And you get very, very nice things. Because the nice things are there.
Shida hazikosi, lakini lazima uchague.
There are always problems, but you must choose.
Hata kama shida, wewe chagua.
Even if they're there, you must choose.
Ukichagua wewe unapewa ulichochagua.
If you choose, you'll be given what you have chosen.
Amen.
Amen.
Hata Mungu alituma mwana wa pekee
Even God sent his only begotten Son
kuja kuokoa watu, nasi tusimame hivyo hivyo ili watu wapate kuokolewa.
to come and save people. We also, let's stand in the same manner for the people to be saved.
Haya, sisi tukiwa hapa,
Okay. While we are here,
kuna ndugu zetu wengi humu hawajaokoka.
there are so many of our brethren here who are not yet saved.
Ukiwa unaomba wakumbuke kwa maombi,
When you're praying, please remember them in prayers, that they may be enabled.
nao wajaliwe unayoyaona wewe, nao waje wayaone.
So whatever you see, that they should come and see them as well.
Wako humu hawajaokoka, na wengine wako, na wengine hawakosi mmoja mmoja rudi nyuma.
They're somewhere around here, not yet saved. And maybe one or two are backslidden.
Tukiomba hapa, Mungu lete ndugu zetu Ambao bado wako nje, Mungu walete.
When we pray here, oh God, bring in our Who are still outside, God bring them.
Mungu ataona tunafanya kazi nzuri na wataletwa.
God will see us doing some good work and then surely be brought here.
Tuwaombee hao
Let's pray for them,
ili Mungu apate kuwaleta.
for God to be able to bring them.
Maana sisi tunaombeana, lakini kuna wengine huko nje wamefungwa kabisa.
Because we pray for each other here. But there's some outside who are completely bound.
Vile unavyoona watu huko prison huko, watu wamefungwa, vijana, wamama, wazee wako huko prison.
The way you see people in the prisons, at the jail there, young men, ladies, old people, they're there in the prisons.
Na kuna prison ya shetani.
And there's this the prison of the devil.
Yeye yuko nyumbani mwake, lakini amefungwa, ana matatizo.
He is in his house, but he's bound. There are so many difficulties.
Sasa tunapoomba ndugu zetu kama wale, Mungu anawaleta waone furaha kama sisi.
Now, whenever we pray for such brethren as those ones, God can bring them that may see the joy as we are seeing here.
Hilo tusiliache nyuma.
We should not leave that thing behind.
Hata sisi tuko hapa tuliombewa.
While we are here, we are praying for the founder mother, a missionary.
Mama mwanzilishi, missionary, Mungu okoa watu wako.
Oh God, save your people.
Hivyo hivyo tulifanya kuombewa, ndio sisi tuko hapa.
In the same manner, where do we pray for us to be here?
Nasi tufanyeni hivyo hivyo, na Mungu atafanya kazi.
So let's go ahead and do the same thing also. And God will work.
Kwa Mungu kuna mazuri mengi sana,
There's so many nice things in God.
na kuna ahadi ya Mungu.
And there's the promise of God.
Mungu alisema hata kama mtu ni mchafu, ni masikini kabisa, hata hafai kukaa kwa watu,
God said, even if one is dirty, he may be very poor indeed. It's not good for him to stay among people.
kwa Mungu bado huyo mtu anafaa, bado huyo mtu kwa Mungu anafaa.
To God, that man is still useful. That person is still useful to God.
Amekuwa matambara matambara kabisa,
He's wearing rags, in fact.
hafai kabisa, lakini kwa Mungu bado anafaa.
It's not good at all. But to God, he's still very useful.
Hata hiyo maskrepu si anaenda huko, yanatengenezwa upya.
And the scraps, they go there. They'll be made a very, very, very new.
Hata ikiletwa dukani hapo supermarket
So when they brought to a supermarket or to a shop, it'll be the very same thing.
ni hiyo hiyo, zilikuwa zimeshikashika kutu, imepelekwa, zimetiwa kwa mashine, zimepulizwa, zimeoshwa,
And they were rusty around here. It was taken there, put in a machine, they were washed very clean.
inatoka kikombe kingine tena.
Then another different cup comes out of it.
Na ndio sisi
And that's how we are.
tulikuwa tukinywa,
We used to drink.
tulikuwa hatufai, tukajitapikia pombe
We were no good and vomit all the liquor upon ourselves.
eh?
Yeah?
Badala ya tai ni mate pia pombe.
Instead of wearing a tie, you have the saliva of the liquor.
Sasa ile sehemu ilikuwa ikianguka mate ya pombe, leo ni tai hapa.
That area where the saliva of the liquor used to fall off is a tie today.
Kuna mtu ambaye anaweza kutengeneza ile maskrepu yale
There's somebody who can surely repair the scrap metals
ikarudi kuwa chombo kipya cha kufaa.
and become a very new useful vessel.
Hata jioni ya leo, hata jioni ya leo ukamwambia mtu wewe, wewe ondoka matambara matambara yako haya,
Even this evening, if you tell God, tell somebody, get out of here because you're wearing rags, he'll start a war there.
anaangusha vita. Lakini kimungu, hebu tusome
But godly, let us read
Zaburi,
Book of Psalms.
tusome Zaburi 113.
We read the Book of Psalms, chapter 113.
Mimi mtu akiniita maskrepu,
If one calls me like a scrap metal, I feel very, very content.
nasikia kutosheka. Najua sasa ananisogeza kwa Yesu.
I know now he's pushing me toward Jesus.
113 mstari wa 7 mpaka 9.
113, verses 7 to 9.
Kumwinua mnyonge toka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama ya watoto mwenye furaha.
He raiseth up the poor out of the dust, and lifteth the needy out of the dunghill, that he may set him with princes, even with the princes of his people. He maketh the barren woman to keep house, and to be a joyful man of children.
Kizuizi cha mema yote,
The hindrance to any good, the hindrance.
kizuizi. Watu wako mavumbini na hataki kuambiwa yuko mavumbini.
People are in the dusty areas, and it does not be told that he's in the dust.
Mtu ni masikini na hataki kuambiwa ni masikini.
One is poor, and does not be called poor.
Hebu julikana kwamba wewe ni masikini, umsikilize huyo mtu atasema nini mwisho.
There should not be known that you're poor.
Then you listen to that man as what will say at last.
Ndio mtu mmoja
Then one man
akaandaa karamu yake,
prepared and served his ceremony.
na alipoandaa karamu akawa amepeana kadi kwa watu ambao amewaalika,
And when I served the ceremony, he had invited people using cards.
watu mashuhuri kabisa.
Some very famous people.
Lakini saa ikafika hawajaja.
But a time came up when they hadn't arrived yet.
Basi kukatuma watu kwenda kuwatangazia namna gani saa imefika.
Then he sent people to announce for them and call them because the time was up.
Mmoja akasema,
But one said, oh no,
survey atakuja kupima shamba langu,
Surveyor is coming to go take measurements of my farm, and I will not be able to attend that ceremony.
sasa sitaweza kuenda. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe juzi za kulima, sasa niko katika kufundisha.
Then another one said, I bought a cow just recently, and the bulls that can do some plowing. Now I'm teaching them how to plow.
Mwingine akasema tena nimefunga harusi jana.
One said, I was someone was in a wedding just yesterday.
Kila mtu akasema sababu yake.
Each person had his own cause.
Chakula kile mashuhuri kile,
But that very important food,
mwenye chakula akachukua watu, nendeni humu vichochoroni humu,
the owner of that food, took people. He said, go now to the dungeons in there
wanaopita pita huku mwambie waje wale.
Those who pass there, tell them to come and eat.
Haya, kakutwa chokora kule,
Okay. Then one urchin was found there, but they didn't have any card.
hata hawana kadi. Kabwa njoni njoni, waje wale pilau.
They were called, come, come, come here, come here. Then people ate lots of rice. Yeah.
Walioalikwa hawa
But those who were invited didn't come.
wanangoja kualikwa,
Are you waiting for the invitation?
hawakula.
They didn't eat.
Lakini wale machokora chokora wale
But that's the urchin said. Yeah.
walikaa zile meza ambao wale waheshimiwa wangekuja wakakaa.
They sat on the tables where those famous people come to see.
Leo si kushiba.
But the idea is to satiate, isn't it?
Hata nao wakasema, leo leo tumemwona Mungu.
Then they say, not today. Not today I've seen God. Yeah?
Tumekula bwana hata tukaaje.
We ate until we had so much to spare. Now then, what does God want from us?
Sasa kwani Mungu anataka nini kwetu? Huyu Mungu anataka nini?
What does God want?
Kizuizi cha mema ni mtu hataki maneno manyonge.
The hindrance to one's good is one who doesn't want any weak things.
Mimi kuna mmoja alijinyonga hapa Biblia.
There's one who struggled himself,
Amezungumza maneno yake hayakufuatwa, akasema mimi,
He had said his words, nobody followed them. He said, me?
akachukua punda wake mpaka nyumbani, kaandika message hapo, akachukua kamba yake ngii, mimi message inasema mimi nizungumze maneno yangu
He took his donkey up to his house. He wrote a message down there. And he took a rope and hanged himself. But the message said, me to talk a word, and the people don't follow them.
na watu wasifuate. Ndio akaona heri kufa.
Then he found it better to die.
Watu wengi hawataki mambo manyonge, wanataka mambo ya utukufu utukufu.
Many people don't want any weak things. And they want very glorious things. No, the glory is of God.
Utukufu ni wa Mungu. Yeye tu peke yake anastahili apewe sifa.
It's just Him alone deserves to be praised. We should be like Lazarus.
Sisi tuwe kama Lazaro, tajiri anakula, yeye yupo pale.
The rich man is eating, and he was there.
Mungu anamramba vidonda, yeye yupo pale analambalamba vile vya kuanguka.
Dogs were licking his sores, but he was there. There was licking down whatever was falling down.
Hilo neno ni zuri.
Now that thing is very good.
Mungu aliye juu akuona una moyo kama huo,
God is above there. If he sees you with such a heart, you are in weak things, and you don't murmur.
uko katika manyonge na hunung'uniki, unashukuru na furahi, linatimia neno linalosema humtoa mtu mavumbini.
You're thankful and you're joyful. It will be fulfilled. That what that says, it takes somebody from the dust.
Sasa Mungu anatuona, mbona hamtaki kukaa mavumbini nikaje kawatoa hapo?
Now God is seeing us. Why do you want to sit in the dust for me to come and remove you from there?
Yesu naye akahubiri tena, ukialikwa harusini usikae kiti hiki cha mbele, kaa kule mwenye kupanga.
Jesus preached also. If you're invited in a wedding, don't sit in the front seat. Sit back there. The one is plan arranging, you have your tie on.
Umefunga tai yako au pengine huna tai, lakini mahali ulipokaa kunajulikana kuna mtu mkubwa pale.
Maybe you don't have even a tie. But the place you sit they know there's a big man there.
Na kwa nini anakaa kule?
Then why is he sitting back there?
Huyo mtu atakuja kwenye kupanga watu, atakwambia mheshimiwa, mbona unakaa hapa?
That man who arranges people there, invites them. I'll tell you, why are you sitting here, honorable man?
Hebu nifuate.
Now follow me.
Panaletwa mpaka hapa, kaa hapa.
You will be brought up in front here. Sit down here.
Halafu yule mwingine naye aliyejiweka mwenyewe, mimi nimefunga tai na koti langu hili limetoka Amerika, ni lazima nikae kiti cha mbele.
And then that other man who put himself there, he was in a tie, and I got from America. I'm going to sit in the front seat.
Haya, huyo naye anafuatwa, mheshimiwa, pole, kuna kiti chako, kuna nafasi yako pale.
Okay, that will be followed. Oh, sorry, man. Your chance is out there.
Sasa kunatosha mbwa kiko pale.
This place is not, no, your seat is there.
Hayo unapelekwa huko.
Don't be taken there.
Yaani Yesu analenga nini na Mungu analenga nini?
What is God aiming at? Or what is Jesus aiming at?
Hakuna mwanadamu anakubali yale manyonge.
There's no human being who will accept the weak things.
Taka makubwa.
He wants great things. Oh no.
Wewe kubali haya manyonge.
Just accept these weak things.
Ukikubali manyonge, hutakuwa mnyonge.
Once you accept the weak things, you'll never be weak. You'll never be weak.
Utakuwa mnyonge. Lakini unasema ningekuwa pale na ningekuwa pale.
But you say, I will be there, and I will be there.
Mmoja alikuta mhubiri anahubiri mahala fulani.
One met the preacher preaching at a certain place.
Watu wamejaa,
There were so many people there.
watu wakasikia neno, wakamshukuru Mungu wao.
People had the word. They were so grateful to their God.
Akasema kama hiyo ningepewa nafasi mimi, hao wote wangelala chini na mashetani.
He said, if I would be given a chance, all these people sleep down there with devils.
Na missionary alikuwa akasema, mheshimiwa fulani
And missionary used to say, a certain honorable man, yeah, of a certain country,
wa nchi, halafu wewe mweke mkono haya anagaagaa na suti zake hapa.
and then put your hand on him and start rolling in his suit.
Akasema kwani Mungu atakubali?
You say, will God agree to that?
Si kwamba huwezi kuanguka na makoti yako, lakini wewe unalenga kwenye koti lile anguke,
Not that you're going to fall down with your coat. But you aiming at that one in that suit to fall down.
ndio hata anguka.
That's why he won't fall down.
Hata akitoka hapa atakwambia nitajaribu tena wiki ijayo kama taokoka.
So when he leaves this place, he'll say, I'll try again next week if he'll be saved.
Na ulitaka la aseme nipe sala ya toba saa hii.
And you want him to say, give me a prayer of repentance at this moment.
Hiki ndicho kizuizi cha mema.
This is the hindrance to any good.
Watu hawataki maneno manyonge
People don't want any weak things.
yale yenye utukufu utukufu yale.
Those things with some glory in them.
Na tulianza kitambo, baba ametiliwa nyama tena iliongezwa na mfupa, maana ni ya baba.
And we started a long time ago. The father has a big sat on him. The big one we put there because it's of the father.
Wewe unaona zote ni nyama, wewe mtoto unasililia,
And you find that all those things are just flesh. As a child, you cry for that meat.
nipeni kama ya baba, nipeni kama ya baba.
Give me like that of my father. Give me like that of the father. Okay? You see now?
Unaona sasa? Basi utakuwa mtu wa kulia,
There'll be one who will keep on crying.
utakuwa mtu wa kulia, maana unataka nyama ya baba.
You'll be crying all the time. Because you are the father's flesh.
Mmoja alikula chakula cha babake, alikushuhudia hapa.
One ate the food of his father. He testified to us here.
Kidheri kimetengenezwa kile cha muhogo,
Some good mixture of cassava has been prepared, some beans and cassava.
maharage na muhogo. Laana ni mbaya.
A curse is very bad.
Si kama hajapewa chakula,
Not that it had not been given the food,
kafuata chakula cha babake hicho, akageuza akakula huku ndani hivi, kale kakoko,
but he followed the food of his father. He changed, he turned it. He ate inside, and the only some skin he turned it again and put it there.
akageuza akaweka hapa. Baba kushika hivi, amefika kwa sahani tayari, imekuweje?
When the father tried for it, the thing had gone right to the plate. There was no food in there. And he said, what's wrong?
Mtoto wake mwenyewe akatushuhudia leo
His own child. He testified to us today. Huh?
ana matatizo.
He had so many difficulties.
Sasa alikuwa mjanja, akashikana mjanja naye.
He was so cunning. Then another cunning person as well.
Unakula chakula cha baba.
You eat the food of your father.
Mtu yoyote
Any man, yeah,
ambaye hana heshima ya mzazi ana matatizo makubwa.
who doesn't honor the parents has so many great difficulties.
Sasa Mungu anatafuta, anasema yeye huinua mnyonge kutoka mavumbini.
Now God is searching. He says, He raises the poor from the dust.
Usije ukashikitika mahala ulipo, hata pa kulala huna, hata kiti huna.
Don't be sad wherever you are. When you have no place to sleep, you don't have even a chair, I am your colleague.
Mimi ni mwenzako, mimi kiti hakuna na niko nyumbani,
I had no chair. I was in the house.
nikae kwa kitanda ambapo nitalala.
Maybe I sleep on the bed where I sleep.
Nikitoka nje natafuta mahala palipo na paujuu kidogo, nakaa hapo,
If I get outside, I look for a raised place to sleep on.
au tafute jiwe niweke mahali.
Or maybe I look for a stone. I put it at a certain place.
Sasa leo hata kama na kiti kimoja, si nimepata kiti,
But today, even if I have one chair, I've got a chair, haven't I?
najua nimepata hiki, nashukuru Mungu.
I know, okay, I've got this thing. I'm so thankful to God. Now then, you should not want great things.
Sasa msitake makubwa, hili litafanya uchelewe kubarikiwa.
This will make you delay your blessings.
Maana mtu wa namna hiyo mwisho ataingiwa na roho ya aibu.
Because such a person, finally he'll have this spirit of shame getting into him.
Hasa hata vile nilivyo leo, watu wanakuja nikuta anakula sima na omena.
Now the way I am, today people meet me eating my maize meal with omena here.
Omena mjini ni mboga nzuri sana,
Don't you know that this very good relish?
safi kabisa.
Very clean indeed.
Ndio inafuga hawa kuku wengine wa grade hao.
But it's a thing that we put for these graded chicken.
Mwisho anasagiwa na pewa.
They get this husk being grounded, given to them.
Hata ng'ombe nyingine zinakunywa, anakula mwisho huo.
Certain cattle will eat such husks also.
Wengine hata wanena makufuru mpaka tutubu, ndugu zangu.
Some speak so many, so many blasphemies. You must repent, my dear brethren.
Na kulifika wakati sijui 90 na ngapi, na kushuhudia maneno ya kweli kabisa, ng'ombe ziliingia ugonjwa, hata kama zinaogopewa kukula.
There came a time, I don't know when it was. I'm testifying to some very true words indeed. There was a disease upon the cattle there. But people were afraid of eating them.
Ng'ombe zote dunia nzima,
All the cattle from the whole world.
omena ukaongoza.
Then omena had to lead.
Hata yule ambaye alikuwa haendi kwa omena, unaona wako humu tena, nao ukawa ghali kabisa, kilo shilingi 400.
Even that one who didn't want to eat that stuff, you see and it was so expensive, 400 shillings per kilo.
Omena nikifanya kuona hivi niko Eldoret.
The omena that you know. I saw it like that when I was in Eldoret.
Nyama hazifuati, maana ng'ombe zina ugonjwa.
Nobody ever went for beef because the cattle were sick.
Sasa ukifika watu huku huku wakubwa wakubwa, wengine nao unaona hivi wametuma watu wao.
So when you find that big persons, some were so ashamed of the thing, they send the people.
Omena ulikuwa na bei kitu 90 hapo na kitu hapo na 7 na au na 8 nikiwa Eldoret.
Then the omena became very costly. And something like 97 or so, or 98, while I was in Eldoret.
Bana kula.
They were eating it.
Mbona haikutangazwa kuna mtu amekufa maana amekula omena?
Then why was it not announced that somebody had died because of eating the stuff?
Wengine wanasema mimi siwezi kula kitu na kinaniangalia hivi.
Some said, I cannot eat anything that is looking at me. What?
Basi utakula omena wewe milele.
Then you'll eat lots of omena then.
Bana tuna udharau.
Because you're despising it.
Njia zote zitafungwa kwa omena.
But the day, all the ways will be closed, remaining on that one only.
Ufanyeje, ufanyeje utakaranga omena.
Whatever you do, you have to fry the omena.
Ni heri uungane na wenzako ule omena.
You better join the others who eat the omena.
Amen.
Amen.
Neno dharau.
The thing scorn.
Yaani hutaki maneno manyonge.
That means you don't want any weak things.
Hutaki maneno manyonge.
You don't want any weak things.
Na Mungu naye ni Mungu wa ahadi jamani.
And God is God of promises, my dear. He says, He raises the weak from the dust.
Anasema yeye huinua mnyonge kutoka mavumbini. Sasa unaweza ukaona maombi yako hayapiti, una bidii hayapiti, wewe mnyonge na hukubali maneno manyonge.
Then you can find that your prayers don't go through. You have the diligence, but they don't go through. You must be weak. And you don't accept the weak thing.
Kaa kwenye manyonge, yuko ajaye kuinua mnyonge.
Stay in the weak thing. There's one who will come to raise up the weak.
Hali yoyote hiyo unayoichukia, huna haja nayo, uwe tayari kumngojea Bwana Yesu hapo.
Whatever condition may be, which you hate, you don't need it. Be ready to wait for the Lord Jesus there.
Yeye atakuja hapo, na akifika hapo, kazi yake kuinua mnyonge.
He will come right there. When he gets there, his work is what to raise the weak.
Kazi yake ni hiyo.
That's what he just needs to do.
Hebu soma hapo tena.
Now read again right there.
Mungu anataka ainue watu wake, wandugu na wadada.
Now God wants to raise his people, brothers and sisters.
Tuliomba hapa Krismasi, Mungu afunue mali zilizofichwa mahala pasiri.
We pray here during Christmas, God to reveal all the hidden treasures in secret places.
Basi zinafunguka kweli,
Now surely they're being revealed right now.
zinafunguka, maana
They're really being set free. Because they're there.
ziko tena nyingi.
They're there, and so many of them.
Soma ndugu yangu,
Read, my brother.
Kumwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama ya watoto mwenye furaha.
He raiseth up the poor out of the dust, and lifteth the needy out of the dunghill, that he may set him with princes, even with the princes of his people. He maketh the barren woman to keep house, and to be a joyful mother of children.
umekula umeshiba, zidi kuwa mnyonge.
You've eaten, you're satiated, continue being very weak.
Shukuru Mungu.
Be grateful to God.
Ukiona mwingine anakuomba,
If you find one asking anything from you, it's not that he mixed up, he lacks understanding.
si kwamba amechanganyikiwa, hana akili. Kupungukiwa ni kwa mwanadamu yoyote,
Deficiencies are upon any human being.
lakini mngojee Bwana Yesu.
But wait upon the Lord Jesus.
Lakini hutaki maneno manyonge,
But yet you don't want any weak things. You will make it.
hutaweza. Hata wengine dhambi yao ni hiyo.
And some have that as their sin.
Mimi hata watu wanikute niko hivi,
For people to meet me like this, that I sleep like this,
hata nalala hivi, kesi zote kwenye magazeti
all the cases that are written in the newspapers, it's because one is working, he does not weak things, then he eats the money of That company.
ni kwamba mtu anafanya kazi na hataki maneno manyonge, anakula zile pesa za kampuni yako. Na geuzageuza kalamu yake.
Then he changes over his writings and writings.
Ikifika saa 6 anaenda lunch.
At 12 noon he goes for lunch.
Juisi iko, ndizi, nanasi.
There'll be cheese, there'll be bananas there, there'll be pineapples.
Si mshahara wake ni zile.
That's all his salary, just that money he gets.
Utakuja mkuta yuko kwa gazeti.
You'll find him in the newspaper with handcuffs on him.
Huyo alipoteza milioni 1.
This one got lost 1 million shillings.
Ni yale mananasi yale na zile ndizi zile.
And because of those pineapples and the bananas there.
Ngoja Yesu atakuja, maana hii ni ahadi.
Wait, Jesus will come. But this is a promise.
Eh?
Yeah?
Yeye atakuja kwa wanyonge, anakuta watu wako mavumbini kabisa.
He comes to the weak people. He'll meet people in dust.
Huyu ni fulani jamani.
So this is so and so.
Kumbe hata si kitu tena huyu mtu.
There is nothing these days.
Mungu yuko nyuma anakuja.
Because it's behind coming to you.
Wewe umepita.
You just pass on, but he'll come to uplift him.
Yeye anakuja. Anakuja kumuinua. Anze kutoa vumbi, kupangusa kila kitu, abadilishe nguo.
Just casting him and put the wraps off everything, and then change him.
Si unaona Yusufu?
You see about Joseph?
Yusufu alikuwa anakaa tu, maana ni mfanyikazi wa nyumbani.
This was just sitting because he was working as a domestic worker.
Yuko mavumbini kabisa kabisa.
He was actually in the dust.
Hata watu wengi wanakataa kazi ya nyumbani.
And when people, very many don't want to be anybody workers.
Wanasema hiyo ni kazi ya wamama.
They say that's work for ladies.
Yusufu akawa hapo.
And Joseph was there.
Wa.
Huh?
Kumbe atakuja kuwa manager wa nchi ile yote.
And then become a manager for the whole of that country.
Haya, akatiwa jela.
Okay, he was put in jail.
Huko jela anazungumza na watu.
In the jail, was talking to people.
Maneno ya ajabu ajabu yakamfikia mfalme, maana naye ana matatizo.
Very wonderful things. They reached out to the king because he has difficulties as well.
Akaambiwa haya anayoona hapa, kuna mtu hakuyajua haya.
He was told, these things you're seeing here, there's somebody who can do something about it.
Nani huyu?
Who is that? That is Joseph.
Yusuf. Mwambieni aje.
Go tell him to come here.
Yusufu, haya twende, unaitwa na mkubwa.
Joseph, let's go, the king calls you.
Akaenda.
He went.
Yusufu, nimeota ndoto hizi na hizi, nimewaita watu wangu wameshindwa kuniambia, lakini ndoto yenyewe ni hii na hii.
Joseph, I've had this and that dream. I've called my people, but defeated to tell me. But this and that one are the dreams I had.
Yusufu akamwambia Mungu atakwambia.
Joseph told him, God will tell you.
Basi akaanza
Then he started. And yet, when he finished,
kumaliza, akasema asirudi huko gerezani
he said, this man should never go to the jail now.
asirudi kabisa.
He should not go to the prison at all.
Hebu na abadilishe nguo sasa.
Now let him change his clothes right now.
Akapewa nguo zile za juu,
He was given very costly clothes, shoes, a ring,
viatu, pete iliyo na muhuri wa mkubwa
with the royal stamp of the king.
akavishwa.
He was meant to wear.
Kuna gari pale ya pili, akaambiwa gari nayo ni hii tena, akaoza msijana wa mkubwa,
There was a second chariot there waiting for him. He was told, this is the car for you. And was given the girl of that boss there.
lakini alikuwa kwa msufuria tu anakuwa naosha vitu hivi.
But he was washing the saucepans and so on. Now then,
Sisi tukarudi hapo kule rohoni kule,
if we go back to that place in our souls, because God is very high above, and we are down here.
maana Mungu yuko juu na sisi tuko chini. Wenyewe anasema maneno yenu na yawe machache.
Then he says your words must be few.
Sasa ukae chini wewe,
You sit down here.
si kama utoke hapo kakae jikoni unajipaka majivu.
That means you should, that does not mean that you should go to the kitchen and be washing.
Kule moyoni kule moyoni kuwe kuko katika majivu.
So right in your heart, right in your heart, you should be in the ashes.
Amen.
Amen.
Mungu atafanya kazi kubwa.
And God will do very great works with you.
Mmoja alituambia hata leo yuko hapa.
One told us, and he's here today, he said, I can never live in Kenya.
Nasema Kenya siwezi kuishi. Mimi nitakuwa ng'ambo.
I'll go somewhere abroad.
Nitakaa huko mpaka kifo changu.
I'll stay there unto my death.
Na nikifa nitazikwa Kenya ndio.
And if I die, I'll be buried in Kenya, right?
Lakini mpaka nichomwe lile jivu litiwe kwa bahasha ndio nilete na ndege.
But I have to be cremated and bring the ashes in an aeroplane to this country. What?
Oh, unaona maajabu ya watu hivi.
You see the wonders people have done?
Watu wasiotaka mavumbini.
People don't want the dust.
Aende na ndege, tena akifa arudi na ndege.
Then you go by aeroplane, and if he dies, they should be returned in an aeroplane as well.
Hajaenda hata kando kando ya yale ya poti hajaenda.
Has never gone anywhere, even just the airport.
Hata mwenyewe anajua yuko hapa.
In fact, he knows he's just here.
Amen.
Amen. Yeah.
Watu wasiotaka mavumbini hapa.
You don't want dusty places.
Nikamwambia kabichi za Kenya zinaenda ng'ambo.
I told him, cabbages from Kenya go abroad.
Samaki wa Kenya wanaenda ng'ambo.
And the fish from Kenya take it abroad as well.
Matunda yanaenda.
And the fruits, they take them there.
Wewe unasema hapa si mahali pa kuishi, naenda huko.
And you say this is not a place for you to be.
Unaenda kukutana na samaki zetu na kabichi zetu.
You're going to meet our fish and our vegetables there.
Tena waambiwe kabisa zimeandikwa Kenya.
And you'll be told these things are from Kenya.
Watu na warudi chini.
People should go down.
Mungu anakuja.
God comes to a place where you cannot think of.
hata huwezi kudhania.
He says, I'll reach there where the dunghill is.
Anasema mimi nitafika huko kwenye jaa huko, sio kwa mavumbini hapa, nimtoe nimung'ute mung'ute,
In the dust here, right? I'll take him out and dust him, rub him off.
nirudie kupaka rangi tena.
Then I start painting again.
Uje usikie Yesu anaokoa huko.
Then we hear, Jesus saves. Right there.
Ni nani huyu?
What's that?
Yesu anaponya ndugu zangu.
Jesus heals my brethren.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa mavumbini, leo niko hapa.
I myself, I was in the dusty place. Today I'm here.
Eh?
Yeah.
Walisema ni yeye kweli,
And you say, he's the man, all right?
si ulijua niko mavumbini?
But you knew I was in the dusty place.
Bana wanajua kweli walimuona.
And they knew because they saw him.
Turudini mavumbini jameni, eh?
Let's return to the dust, my dear. Yeah?
Turudini mavumbini.
Better return to the dusty place. We have delayed.
Tumechelewa. Hiki ndicho kizuizi cha mema.
But this is the hindrance to our good.
Yaani tunatamani maisha ambayo ni makosa kuitamani hivyo.
That means we're coveting such a life which is so wrong to covet it that way.
Wewe kubali.
Just agree.
Haya, mimi nilikuwa nikakoroga chai na kijiti, sina hata kijiko, eh?
Okay, I used to mix my tea with a stick. I didn't have even a spoon. Yeah?
Natia sukari, alafu ni kijiti na koroga, na kunywa chai yangu, natosheka, naenda.
I put the sugar in. Then I use a stick to mix up my sugar. I drink my tea, I get satiated and go.
Kijiti ambacho ni kijiko cha Mungu mwenyewe
A stick, which is God's own spoon.
hakijachongwa huko, kilitengenezwa kiko pale na kukata,
It has not been carved there. It was prepared, it was there, just cut it and use it.
eh?
Yeah?
Nikakaa hapo mimi, hata sikusikitika.
I sat there, I stayed there. I wasn't even sad.
Siku moja nikaona nimepata vijiko viwili nikiwa nafanya kazi kwa Wahindi Mombasa.
One day, I found myself having got two spoons. While I was working with Indians in Mombasa,
Nyumbani mwangu hamna glasi,
and I had no glass in my house.
ni mikopo mikopo hii ya mafuta
And were just some cups, mugs of oil, whose oil had got finished.
ambayo imeisha mafuta. Sasa vile nimeenda kutupa takataka kwa lile pipa la takataka huko Mombasa, nikapata kuna kitu kimejitokeza hivi, kajichukua, nikiangalia ni glasi
And when I got to throw the rubbish into that dustbin in Mombasa, I found something that has come out. I took it. When I looked at it, it was a glass, a plastic glass.
ile ya plastiki, nikamunguta munguta hapo, nikiangalia ni nzuri yenyewe, nikasema hii nenda nayo kwetu hii, hasa kwangu.
I shaked it off and cleaned it. When I looked at it, it was quite all right. I said, I'll take it to my house, especially my house.
Basi nikaenda kaitengeneza sabuni, kaiosha, katia kwa mfuko wangu.
Then I washed it with soap. I put it in my bag.
Na zile za zamani, hiyo ilikuwa hata ukiifinya hivi inashikana kabisa, lakini ukiachilia imerudi ni glasi.
And the old ones would, even if you press them, they would go come together all right. But if you leave it, it goes back to its normal shape.
Nikasema ni yenyewe hii.
I said, that's the thing.
Basi kama ndio natumia nyumbani mwangu, hata nikiwa hapa hapa hapa, hiyo sikuiacha maji,
Then I was using it in my house. While I was here, I didn't leave it much.
nilikuja nayo mpaka hapa.
I brought it to this place.
Glasi yangu ni moja hii, sijui nani aliyekuja kuichoma kidogo, ikawa inatoa maji,
I had only that as my glass. I don't know who burnt it a little bit, but it was leaking.
mwisho mwisho ikapotea.
Finally, it got lost.
Lakini wakati inapotea sasa, nilienda huku Meru
But when it was getting lost, now I got to Meru
na 96,
in 1996.
narudi nafika Dandora,
When I returned all the way to Dandora, there was a box there that had been written down Pastor Emmanuel.
kuna box pale imeandikwa Pastor Emmanuel. Haya, kuna ndugu pale akaniambia ni glasi zako hizo, kuna ndugu mmoja ametoa.
There was a brother there. He told me, these are your glasses. One brother has given them out to you.
Wow.
But yep.
Kuja nazo kufungua sijui ni 20.
I returned, I came with them with the box.
Glasi zenyewe zile za wenzangu walizo nazo.
Then I thought, I found them 20 of these glasses from the other people had.
Lakini angalia mahala nilipotoka.
But look at the place where I came from.
Gilasi hii iliyo katika pipa ni chokora huyo ndiye huenda mapipani huko.
The glass inside the dustbin. It's only an urchin who goes to the dustbin.
Haya, nikaichukua kwenye pipa mimi.
Then I picked up from the dustbin.
Nilikunywa maji na hiyo.
I drank the water with that.
Eh?
Yeah.
Mungu akaleta gilasi sasa.
That's when God brought the glass in. Oh no.
Ukiwa huna roho ya kungojea, utaingia dhambini.
If you don't have any spirit to wait, you go into sin.
Lakini kubali, kubali kuwa mavumbini.
But agree, just agree to be in the dust.
Yesu mwana wa Mungu aliyezaliwa hori ya kulia ng'ombe, yeye haogopi.
Jesus, the Son of God, was born in a manger. He won't fear.
Alikaa hapa, atakuja hapa na atakutoa hapa, na utakuwa mtu wa maana maishani mwako.
He sat there so he'll come to you here and take you out of that place. And be a very important person in your life.
Lakini watu hawataki unyonge, na yeye huinua wanyonge.
But people don't want any weakness. And he raises the weak.
Tusome Wakorintho.
Let's read the book of Corinthians, 2 Corinthians, for us to go before God this evening.
Wakorintho wa pili, ili twende mbele za Mungu jioni ya leo tukubali manyonge.
We should accept the weak thing.
Si kwamba namwambia Mungu nipo masikini.
Not that you're telling God to give you poverty.
Usiwe na mipaka.
You should have no boundaries.
Mtu kama mimi niwe na maisha kama haya.
Such a person to have such a life.
Hata mwingine ana mkewe, lakini anajisikia yeye ni bora kuliko huyo mke.
Maybe one with his wife, but he feels himself much better than the wife.
Siku moja nilikuwa Nairobi,
One day I was in Nairobi.
nikasema hivi,
I said this:
waliooa nyumba ya mama mwanzilishi ambayo ni nyumba ya missionary,
those who married from the house of the founder or the house of the missionary,
ni lazima uwe na heshima ya kuendelea,
you must have continuing honor,
kwa sababu ile nyumba
because that house
ni nyumba iliyo na utukufu wa Mungu.
is a house with the glory of God.
Chochote kilicho nyumba hiyo kina utukufu wa Mungu.
Whatever is in that house has the glory of God.
Hata mtoto wa nyumba hiyo, hata akasema, hata kama si mhubiri, lakini akasema neno na ukiliangalia neno la Mungu lichukue,
Even a child of that house, even if he's not a preacher, but he speaks a word. And if you look at it, it is of God, take it.
maana huu ni uzao mwingine huu.
So this is a different seed. And then, you who married from there,
Halafu wewe ulioa huko, haya ngojeni, nikamwambia ngojeni niwaambie, wewe ulioa huko ukosane na mkeo hapo, halafu mwambie wewe sijui una akili yako iko wapi?
okay, I said, then wait, I tell you. You who married from there, you disagree with your wife there, they will tell her, I don't know where your understanding is.
Huyu akili yake iko wapi?
This one, where her understanding is,
Hata ni heri unyamaze, eh?
you better keep quiet. Yep.
Uliye huko ndani viishi,
You cry in your heart and these things will come to an end.
lakini wewe nao akili yako iko wapi?
But I don't know where your brain is.
Wewe ulio nyumba,
From that house.
bali ana akili ya wapi yeye?
Now, whose understanding does she have?
Alionayo ni ya mji huo.
The one she has is of that home.
Nikamwambia
I told them, you married, but then you should take care of the honor.
mlioa, lakini mtunze heshima. Amen.
Amen.
Mtunze heshima ya nyumba hiyo.
We take care of the honor of that house.
Sikuzungumza sirini, nilizungumza wazi.
I didn't speak this out secretly. I said it very frankly and openly.
Hata kuna dada yuko hapa kwa huko,
There's a sister around here who is of that place.
alisikia anazungumza,
She heard me talking.
na ni sawa kabisa.
And it's very correct indeed.
Si mahala pa kurukia.
It's not a place to jump upon. No.
Si mahala pa kurukia.
It's not a place to jump upon.
Hiyo nyumba sisi letu ni kumulilia Mungu.
That house. What we need to have is to cry to God.
Hayo yaliyo nyumba hiyo Mungu nasi atupe.
Whatever is in that house, that God may give us as well.
Roho iliyo nyumba hiyo Mungu nasi atupe.
Those who are in that house, may God give us as well.
Tuwe wavumilivu kama nyumba hiyo, tuwe na upendo kama nyumba hiyo, tuwe na umoja kama nyumba hiyo.
We should be that perseverant and of that house. We should have some such love of that house and such unity like that of that house.
Tukiwa hivyo tena, hiyo ni sehemu moja kupata wokovu mzuri.
While we are like that, that's another area of getting some very good salvation.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 8.
2 Corinthians chapter 12, verse 8.
Mungu pale kwangu panasema,
God, my Bible says, whenever I'm weak, and that's where I become very strong.
ni wapo dhaifu ndipo ni wapo na nguvu. Ni wapo dhaifu ndipo ni wapo na nguvu.
Where I am weak, and that's when I become very strong.
Sasa kama wewe hutaki udhaifu, kama hutaki udhaifu, huwezi kupata mazuri.
Now, if you don't want any weakness, if you don't want any weakness, you cannot get any nice things.
Lakini ukikubali udhaifu, ukikubali udhaifu, Mungu anasema ndio utapata nguvu.
But if you accept the weakness, if you accept the weakness, God says, that's when you get lots of strength.
Nguvu zitokazo kwa Mungu, hazitoki kwa mtu.
Such strength which comes from God doesn't come from anybody.
Ndio Paulo anasema ni wapo dhaifu ndipo ni wapo na nguvu,
That's what Paul says. Wherever I am weak, that's when I become very strong.
ni wapo na nguvu.
That's when I become very strong.
Na Mungu ni Mungu wa mema.
And God is God of good things.
Mungu si Mungu wa mabaya.
God is God of bad things.
Mungu wetu ni Mungu wa mema.
Our God is God for good things.
Soma anzia 9.
Start from 9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
And Said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then am I strong.
Amen.
Amen.
Unapokubali kuwa dhaifu, Paulo anasema nimepeleleza
Whenever you accept to be weak, Paul says, I have spied, whenever I am weak, that's when I get strength from God.
ni wapo dhaifu ndipo napata nguvu kutoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Lakini wewe unatembea na hutaki maneno manyonge, hutaki udhaifu, hutaweza, hutaweza.
But you're walking and you don't want any weak things. You don't want any weakness. You won't make it. You just won't make it.
Hebu kubali haya maneno manyonge.
You better accept these weak things.
Kumefika saa ya kula, wewe hungefaa kula chakula hicho.
The time to eat has come up. You know it's not good for you to eat that food, but that is a weakness.
Sasa huo ni udhaifu. Kubali kula chakula hicho, pengine mboga haina mafuta,
You better accept to eat that food. Maybe the relish doesn't have any oil in it.
kula.
Eat.
Huo ni udhaifu.
That's a weakness.
Hata nguo kujifunika huna, hata pilo huna, unafanya kukunja kunja blanketi ndio naweka.
Maybe you have nothing to cover yourself with. You don't have even a pillow. You fold your blanket, put it under your head.
Kaa hapo hapo hapo, pilo zitakuja katika kitanda hicho, hata ushangae.
Stay right there. Pillows will come in that bed that will amaze you.
Amen.
Amen.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati
Neema, neema,
Neema ya Mungu yanitosha.
neema, neema.
Neema ya Mungu yanitosha. Hata sasa tuambia, neema yake yatutosha, maana uweza wake hutimilika kwa udhaifu.